Nani mbunge wa Kigoma Kaskazini? Kiza Hussein Mayeye ngangari. Mtampigia kura? Tutakaompigia kura mikono juu.
Piga makofi kwa Kiza Mayeye. Piga makofi, piga makofi. Piga makofi kwa Kiza Mayeye.
Mheshimiwa Kiza Hussein Mayeye, mbunge mtarajiwa unayesubiri kuapishwa, na kushukuru sana kwa kuandaa mkutano huu kwenye jimbo lako na mapokezi makubwa. Na sisi tunakuamini, na tukipata serikali tutaunda serikali ya umoja wa kitaifa, na bila shaka Mheshimiwa Kiza Mayeye kama mbunge atakuwa waziri kijana katika serikali ya umoja wa kitaifa. Haki! Haki sawa kwa nani? Asiyependa haki. Kiza ngangari! Wanaume, wanawake, CCM kwisha, kwisha, kwisha kabisa. Nyanga nyanga, ndembe ndembe, mlalo wa chali, kifo cha mende. Mheshimiwa Kiza, karibu sana.
Tujali, simenti shule pia madaftari, wananchi wote wamekukubali. Kura yangu mimi ninampa yeye, kura zetu sisi tunaipa kavu. Kura yangu mimi ya Kiza Mayeye.
Mwandiga, haki! Haki sawa kwa nani? Kina mama ngangari, wanaume, kina mama mpo? Tunaweza hatuwezi? Tarehe 28 Dodoma tunaenda hatuendi? Asanteni sana watu wa Mwandiga. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana Mwandiga. Ukisikia Mwandiga kwao na Kiza Mayeye ndiyo hapa. Ninakukaribisha sana. Lakini Waswahili siku zote wanasema mcheza kwao hutunzwa. Niko nyumbani, karibu sana. Ndugu zangu wa Mwandiga, leo ni mara ya pili tunafanya mkutano Mwandiga. Tulifungua tarehe 12 na leo ninakuja tena mbele zenu. Ninawaomba sana kwa unyenyekevu mkubwa, tarehe 28 mnipeleke bungeni kama mbunge wa jimbo la Kigoma Kaskazini. Uwezo wa kuwatumikia ninao na nia ya kuwatumikia ninayo, na nilianza kuwatumikia na kuwapigania kero zenu kwa miaka miwili na nusu bungeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, ulinipa nafasi na kwenda bungeni kama mbunge wa viti maalum mkoa wa Kigoma. Lakini kwa muda wa miaka miwili na nusu nililia na kero za wana Kigoma Kaskazini, kwa sababu Kigoma ni moja, wana Kigoma Kaskazini ni wamoja. Kina mama mpo? Nililia na kero za kina mama. Leo kina mama wa Kigoma nywele zetu katikati zimekuwa fupi kichwani kwa sababu ya kubeba ndoo za maji. Ninawaomba mnitume bungeni tarehe 28 Oktoba niende nikapiganie swala la maji, tuhakikishe maji yanatoka Mwandiga. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipokuwa bungeni nililia na kero za vijana. Ninaelewa ajira ni changamoto. Ni ndoto ya kila mzazi, ndugu zangu, kumsomesha mtoto amalize form 4 arudi amsaidie mzazi wake. Lakini vyuma vimekaza kweli kweli. Uongo kweli? Vijana wenzangu mpo? Nitumeni bungeni tarehe 28 nikaishauri serikali. Nitumeni.
Changamoto ya ajira kwa vijana ndani ya jimbo la Kigoma Kaskazini. Lakini tunaambiwa baba zetu, wazee wetu wanatibiwa bure. Niwaulize wazee wa Mwandiga, mnatibiwa bure? Ninawaomba mnitume mtoto wenu, mjukuu wenu, niende nikaiambie serikali wazee wa Kigoma Kaskazini wanahitaji huduma bure. Kwa hiyo ndugu zangu wa Mwandiga, kwa unyenyekevu mkubwa sana, ninawaomba sana, bila kujali itikadi ya vyama vyenu, nendeni mkanichague tarehe 28 niwe mbunge wa jimbo la Kigoma Kaskazini, tuje tutatue changamoto zetu, matatizo yetu, vyama baadaye. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wenzetu wa upande wa pili nimewashika pabaya, nimewashika kweli kweli, na sasa wanakwenda na propaganda nyingi baada ya kuona Kiza anakwenda bungeni tarehe 28. Nataka niwaambie ndugu zangu wa upande wa pili, Chama cha Wananchi CUF hatuji kumtukana mtu, tunakuja kueleza sera zetu, tunakuja kusema kwa nini Kiza Mayeye akawe mbunge wa jimbo hili na si mtu mwingine. Ndugu zangu wa Mwandiga, maendeleo hayana chama. Maendeleo hayana chama. Kero ya maji tulionayo kina mama wa Mwandiga, habebi mwanamama wa CUF peke yake, wote tunaisoma namba. Ninawaomba tuseme tunahitaji kiongozi bora atakayekwenda kusimamia matatizo ya wanakigoma Kaskazini na si mwingine ni Kiza Hussein Mayeye ambaye nimeshaianza kazi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wako watu wanakuja wanawaambia eti tarehe 28 msiende kumchagua Kiza, msimchague mbunge wa CUF hata tangazwa. Nataka niwaambie watu wa Mwandiga, nendeni mkapige kura. Kama mtaniamini na nikachaguliwa, hakuna wa kuiba kura yangu. Nendeni mkapige kura bila hofu. Mnaambiwa eti mkichagua mbunge wa CUF hamtapata maendeleo. Kama maendeleo ni chama, tungekuwa na flyover Mwandiga na leo tusingeulizana maji. Maendeleo yatakuja kwa kiongozi aliyeamua kuwatumikia watu wa Kigoma Kaskazini na si mwingine ni Kiza Hussein Mayeye ambaye nimeshaianza kazi.
Kwani mwanamke tumpe nafasi, mmemwona jamani, mmemwona maendeleo nayo mmeona.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nikuhakikishie kina mama unaowaona hapa sasa hivi wanasema ni zamu ya Chambu. Chambu kwa Kiha ni dada. Haijawahi kutokea mwanamke akaongoza jimbo hili. Tuaminini wanawake, niende Oktoba mkaone tofauti. Vijana mpo? Ninaelewa vyuma vimekaza, uongo kweli? Lakini mnajiajiri na biashara ya bodaboda, lakini mnakutana na changamoto. Nitumeni dada yenu nikamalize changamoto zenu. Mwandiga oye! Ndugu zangu wa Mwandiga, kwa sababu ya muda na sisi tunazingatia sheria, ninawaomba sana kwa unyenyekevu mkubwa, kura ni siri. Tarehe 28, wewe ambaye unaonekana ni ACT, unaonekana ni CCM, unaonekana ni Chadema, sema kura kwa Kiza Mayeye, kiongozi aliyejitoa kuja kupambana na matatizo ya wanakigoma Kaskazini. Nawapenda sana na washukuruni sana. Tukutane tarehe 28 kwenye kupiga kura.
Kamati zote tunazihitaji uwanjani.
Oya mwanamke tumpe nafasi, mmemwona jamani, mmemwona maendeleo nayo mmeona, huduma za mmeziona, haki za Kigoma kote mmeona. Piga makofi, piga makofi, piga makofi kwa Kiza Mayeye. Piga makofi, piga makofi, piga makofi kwa Kiza Mayeye.
Kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate,
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.